Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, haki za mali nne. Ya kwanza, ibtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, hilo ni katazo la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umebaki msingi wa nne ambao ni msingi unahusiana na namna gani unaishi na mali zako. Hii inaitwa wala tabghi fasada fil ardh, na usiwe ni mfasik, usiwe ni mtu ambaye ni corrupt, usiwe ni mtu ambaye ni mwenye kutenda ufisadi katika ardhi, tena kwa kutumia hizo mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, hakika binadamu anakuwa ni muovu wa kuvuka mipaka wakati akihisi kwamba amejiweza. Wa anna lahu la istighna, na lini ataweza kujiweza? Lakini kwa sababu ya yale ubinadamu alionao unamuonyesha kwamba yeye ni muweza na anaweza, kumbe hawezi chochote. Anaanza kufura na kujigamba, kumbe hamiliki chochote, na kile ambacho pia anamiliki ni chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mata shaa akhadhahu minhu, wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akitaka hizo mali ambazo amekupa anakupokonya na anazichukua. Fa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. Hakika hii sio tu wakati wa misiba tu peke yake na vifo. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in 'indahu li ajalin musamma. Hakika ni cha Allah ambacho amekupa na wakati akikichukua ni chake, na lolote ambalo unamiliki indahu limetoka kwake, li ajalin musamma, kwa muda maalum. Muda ukifika, likulli ajalin kitab. Ndugu zangu katika imani, wala tabghi alfasada fil ardi, na usiwe ni mtu wa kufanya ufisadi kwa mali. Sisi Allah tuhifadhi, hasa tuzungumze na vijana wa Kiislamu, tunafanya ufisadi sana na tunadhani ya kwamba tuko na garantia ya kuishi. Miongoni mwa maovu ambayo yanafanyika, mfano sasa hivi tuko ndani ya Ramadhani, kuna maovu yalifanyika yanaitwa kupokea mfungo. Maeneo mengine ukitembea inaitwa vunja jungu. Vunja jungu ni kuaga maovu, unayaaga maasi kwa sababu ya kupokea Ramadhani. Watu wanatoka wanaenda katika mapabu, watu.